Mheshimiwa Rais katika mkoa huu ametupatia magari 24 mapya, magari ambayo yamekuja kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza yalikuja magari 9 na awamu ya pili yamekuja magari 15 ambayo yako mbele yenu. Nichukue fursa hii kukushukuru Kamanda wa Polisi kwa niaba ya serikali kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ndani ya mkoa, lakini na kwenye taifa kwa ujumla. Nimshukuru sana Rais kwa kuyapokea mapendekezo ya Afande IGP juu ya uboreshaji wa jeshi la polisi, kwanza kimafunzo, lakini pili kivifaa kama ambavyo tumeona, na tatu kwenye rasilimali watu kwa maana ya ajira na kuwaendeleza maafisa. Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu na kampeni hizi zinazoendelea, vifaa hivi vinaenda kutuhakikishia kwamba tutaifanya kazi yetu kwa weledi, kwa umakini na kwa utulivu mkubwa, kwa sababu tunaweza kuyafikia maeneo yote ambayo tuna wajibu wa kuyafikia kwa wakati kulingana na vifaa tulivyo navyo. Na huo ndio mwito wangu kama mkuu wa mkoa, lakini ndio mwito wa serikali kwamba vyombo vyetu hivi vya ulinzi vifanye kazi ya kuwahudumia wananchi kwa weledi mkubwa, kwa hekima na busara kubwa, ili wananchi wavione vyombo hivi vya ulinzi kuwa ni vya kwao na wanayo kila haki ya kuvipa msaada katika kutekeleza majukumu yake. Kamanda wa polisi wa mkoa, naomba unifikishie salamu zangu za dhati kabisa kwa maafisa na askari ndani ya mkoa mzima wa Ruvuma popote walipo wanapotekeleza majukumu yao. Serikali ya mkoa iko pamoja nao, serikali kuu iko pamoja nao, na sisi tutajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha vifaa hivi vinaendelea kuja kulingana na upatikanaji wake. Lakini nitoe mwito, muhakikishe mnavitumia vifaa hivi kwa usahihi na umakini mkubwa. Lakini kingine ni kuhakikisha mnavifanyia matengenezo kila muda wa matengenezo unapofika, ili viendelee kutumika sasa na hata baadaye. Ninafarijika kuwa kiongozi wa mkoa ambao vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi zake kwa weledi, vinatii sheria za nchi, viko tayari kushirikiana na wananchi walio wema katika kulilinda taifa hili. Weledi, utii iwe ndio yapo mnachoishi nacho katika utekelezaji wa majukumu. Pia kwa wananchi wawe mstari wa mbele kabisa kuhakikisha wanavipatia taarifa kwa wakati na taarifa sahihi ili viweze kutekeleza majukumu yao.
Leo tumekabidhiwa jumla ya magari 15 mapya, lakini kabla hapo awamu ya kwanza tuletewa magari 9 ambayo sasa yanatupelekea kuwa na jumla ya magari 24. Na haya magari ni katika vitengo mbalimbali. Iko gari la kamanda, gari la mkuu wa upelelezi, gari la mkuu wa kikosi cha kutuliza ghasia, lakini kuna magari ya MOCD, magari ya wakuu wa upelelezi wote wilaya zote, lakini kuna magari ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapeleka askari wetu sehemu mbalimbali ambazo kutakuwa kumetokea ghasia. Kwa ujumla wake, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linamshukuru sana Amiri Jeshi Dr. Samia Suluhu kwa kutupa hivi vifaa ambavyo ni uwezeshaji mzuri kabisa wa kuhakikisha kwamba jeshi lake linakuwa imara.